Usipumzike kwa amani, sehemu ya tatu. Wanasema kuna makosa ambayo mtu anafanya akiwa hai, lakini adhabu yake huanza baadaye ndani ya moyo wake mwenyewe. Wakati mwingine tunawapuuza watu waliotupenda kwa dhati, tukidhani kwamba watabaki tu, tukiamini ukimya wao ni uvumilivu wa kawaida. Lakini ukweli ni kwamba ukimya wa mtu aliyeumizwa hubeba maumivu makubwa kuliko hata maneno makali. Hasa ni mimi nilijifunza kwa njia ngumu kuwa ndoa si mahali pa mashindano ya nani ana uwezo zaidi, wala si mahali pa kuhesabu nani anafanya zaidi kuliko mwenzake. Ndoa ni mahali pa kushikana mikono pale mmoja anapochoka na pale mmoja anapolia kimya kimya, mwenzake awe bega la kumfariji. Lakini hasa ni mimi sikuliona hilo mapema. Nilichagua kiburi badala ya upendo, hoja badala ya huruma, na ushindani wa mabishano badala ya amani ya familia. Leo ninapoangalia nyuma, najua kuwa kuna maumivu niliyosababisha ambayo hayawezi kufutwa kirahisi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Semkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Semkwai. Lakini pale YouTube unaweza kasachi Chemchemu ya Simulizi. Sio vibaya kama utalaiki, kukomenti na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zote ambazo zinakuwa zinawekwa hapo. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Hasani anaendelea kutueleza namna ambavyo alikuwa akiishi na mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa anapata mshahara. Hasani alijitoa kabisa katika swala zima la kuweza kuihudumia familia. Aliamini kwamba mke wake Zainabu hilo ni jukumu lake, kwa sababu pia naye ni mfanyakazi. Lakini mara ya mwisho mke wake Hasani alinunua kiwanja, lakini aliona sio vibaya kumshirikisha mume wake Hasani. Lakini Hasani alimpa maneno makali ambayo yalimvunja moyo Zainabu. Zainabu aliumia sana. Hasani anaendelea kuongea. Hasani anasema, baada ya maneno yale makali kati yangu na Zainabu, ukimya mzito ulitawala ndani ya nyumba yetu. Hakukuwa tena na nguvu ya kuendelea kubishana. Zainabu hakusema kitu kingine tena. Aliniangalia kwa muda mfupi, huku macho yake yakiwa yamejaa maumivu ambayo sikuweza hata kuyatafsiri vizuri kwa wakati ule. Halafu Zainabu aligeuka pole pole na kuelekea chumbani. Usiku ule Zainabu alienda kulala mapema kuliko kawaida, lakini ukweli ni kwamba hakulala kwa amani. Moyo wake Zainabu ulikuwa unauma sana. Maneno yangu yalikuwa yakimrudia kichwani mwake mara kwa mara, yaani kama mtu ambaye alikuwa anasikia sauti zilizokataa kunyamaza. Zainabu alijisikia kama mtu aliyesimama peke yake katikati ya maisha aliyodhani angeshirikiana na mimi mume wake. Zainabu akiwa amelala kitandani, macho yake yakiwa wazi gizani, alihisi machozi yakimtiririka kimya kimya. Ndani ya moyo wake kulikuwa na maumivu makali, lakini pia kulikuwa na maamuzi mazito. Zainabu alijisemea kimya kimya. Alisema kwa sauti ambayo hakuna mtu mwingine aliyeisikia isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Zainabu akasema, Hasani, nimekushirikisha kwamba nimenunua kiwanja, tunatakiwa kujenga, lakini umenipa maumivu makali sana ambayo sikutegemea kuyapata kutoka kwako. Ndio Hasani, nitajenga na nitaimaliza hii nyumba hata kama nitafanya peke yangu, lakini siku moja nitakufundisha somo kubwa katika maisha yako, somo la kujua namna ya kuishi na mwanamke. Maneno hayo ya Zainabu hayakuwa na kelele, hayakuwa ya hasira ya muda mfupi, bali yalikuwa ni maneno ya mwanamke aliyeumizwa sana, mwanamke ambaye moyo wake ulianza kubadilika taratibu baada ya kuvunjwa na mtu aliyemwamini zaidi. Basi siku zilizidi kwenda, maisha yaliendelea kama kawaida, lakini Zainabu alikuwa amebadilika kwa namna ambayo sikuitilia maanani kabisa. Katika nyumba yetu hakukuwa na malalamiko tena, hakukuwa na mabishano mengi kama zamani. Zainabu alikuwa ni mwanamke mtulivu, akifanya mambo yake kimya kimya, na mimi nilidhani huenda Zainabu amekubaliana na hali ilivyo, lakini sikujua kuwa nyuma ya ukimya wake kulikuwa na mipango mikubwa sana ambayo nilikuwa bado sikuitambua. Basi baada ya muda Zainabu alifanikiwa kujenga nyumba. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana, nyumba ya kisasa, nyumba iliyojengwa kwa mpangilio mzuri uliovutia hata kwa macho ya mtu asiyekuwa na uzoefu wa ujenzi. Nilishangaa sana nilipoiona nyumba ile ya Zainabu, lakini kwa kiburi changu sikutaka hata kujiuliza sana pesa zote hizo zimetoka wapi. Niliishia kujisemea tu moyoni kwamba huyu ni mfanyakazi, labda amechukua mkopo au ameweka akiba zake. Sikuona sababu ya kuchunguza zaidi. Baada ya nyumba kukamilika, siku moja Zainabu aliniambia kwa utulivu, akasema, Hasani mume wangu, nyumba yetu tayari imekamilika. Nafikiri sasa ni wakati wa kuhamia kwenye nyumba yetu.
Hasani anasema nilimsikiliza tu Zainabu bila hata kuonyesha mshangao mkubwa, na mimi pasipokuwa na mashaka wala hata chembe ya aibu nilikubali kuhamia katika nyumba ile ambayo ilijengwa na jasho la mke wangu Zainabu. Nilihamia kama mtu aliyechukua kitu chake halali, na ndani ya moyo wangu nilijiona Hasani mimi nilikuwa ni mshindi. Nilijiona kama mwanaume aliyefanikiwa, mwanaume ambaye ana nyumba nzuri ya kuishi na familia yake. Lakini sikujipa muda wa kujiuliza pesa za kujengea nyumba nzuri na kubwa ya kisasa namna ile mke wangu Zainabu ametoa wapi? Je, nyumba ile ilikuwa ni ushindi wangu au ilikuwa ni mwanzo wa somo ambalo Zainabu aliniapia kunifundisha? Kiukweli naomba nikiri, mbali na uchapakazi wake mke wangu Zainabu, mke wangu alikuwa amejaliwa uzuri wa asili. Alikuwa ni mwanamke mzuri, mwenye heshima, mwenye akili ya kupanga maisha, na zaidi ya yote alikuwa na malengo ya maendeleo ya familia yetu. Lakini ajabu ni kwamba Hasani mimi sikuona thamani ya mambo yote hayo. Nilikuwa karibu naye kila siku, lakini sikumtambua kwa kweli. Niliendelea kumwachia majukumu mengi ya familia kana kwamba yeye ndiye aliyepaswa kubeba kila kitu katika maisha yetu. Basi maisha yaliendelea. Baada ya muda, Zainabu alifanikiwa kubeba ujauzito mwingine, lakini safari hii kulikuwa na kitu tofauti. Zainabu hakunishirikisha kitu chochote kuhusu ujauzito wake. Hakukuwa na mazungumzo marefu kama zamani wala furaha ile ya kunijulisha mapema. Nilikuja kugundua tu hapo baadaye. Na kwa upande mmoja nilijisemea labda Zainabu amejifunza kuishi kimya kimya bila kunitegemea sana. Lakini ukweli ni kwamba nilikasirika sana. Nikawa najiuliza, inawezekanaje mke wangu abebe ujauzito wa mtoto wa pili bila hata kunishirikisha, bila hata kuniambia mapema? Hasira zilianza kunijaa. Nilianza kumchunia mke wangu, kumtazama kwa jicho la lawama, na ndani ya moyo wangu nilihisi kama amefanya jambo kubwa bila kuniheshimu kama mume wake. Lakini ukweli mwingine ambao ulikuwa upo ndani ya moyo wangu, nilikuwa najua kabisa kwamba ujauzito ule ungekuja na majukumu zaidi, huduma, malezi na mambo mengine mengi ambayo sikuwahi kuyasimamia vizuri. Na ndani ya moyo wangu nilianza kujipanga kuwa mbinu hii ya Zainabu kuto kuniambia kwamba amebeba ujauzito mpaka nimekuja kugundua mwenyewe, hii ndio itakuwa chachu ya kuweza kumkomesha. Nitamnunia mpaka ujauzito huu au leo mwenyewe. Basi nikaanza visa vidogo vidogo. Na Zainabu siku aliponiuliza, kwa nini mume wangu umebadilika hivi, naona unachelewa kurudi nyumbani na ratiba zako zimebadilika kuliko hapo zamani, ni kipi ambacho kinaendelea katika maisha yako mume wangu? Je, kuna kitu ambacho nimekukosea? Hasani anasema kwa kuwa nilikuwa na kiburi na niliamini kwamba mke wangu ananipenda, hawezi kufanya kitu chochote bila mimi, ndipo nikaanza kumwaga povu langu. Nikasema haiwezekani Zainabu, hivi mimi unanichukulia kama nani humu ndani? Yaani wewe ni mke wangu, mama wa mtoto wangu, umebeba ujauzito. Ulijiona kabisa una dalili za kubeba ujauzito na ukakaa kimya mpaka mimi siku nilipokushtukia kwamba wewe ni mjamzito. Angalia hadi tumbo limeshaanza kuonekana. Mimi mume wako sijui kitu chochote. Nilijua umenenepa tu, kumbe wewe ni mjamzito. Nimekuta kadi zako ziko humu ndani, kadi za kliniki. Unanichukuliaje? Mimi ni mume wako au ni kijakazi wako? Zainabu akasema, jamani mume wangu, samahani, samahani kwa kutokuambia, lakini sikutaka kukukwaza kwa sababu uliniambia mambo mengi niyafanye mwenyewe. Na siku nilipogundua kwamba mimi ni mjamzito, niliogopa kukuambia kwa sababu hata katika ujauzito wa mtoto wetu wa kwanza nilikushirikisha mume wangu, lakini mapokeo ambayo yalipokea yaliuchoma moyo wangu, nilishindwa kuvumilia. Hasani, naomba nikwambie kitu kimoja mume wangu. Nilikupa moyo wangu bila dhamana kwa sababu niliamini mapenzi ya kweli hayahitaji mikataba. Hasani, ulinishika mkono ukaniambia kwamba utakuwepo daima, lakini ukuniambia kwamba daima yako ilikuwa na mwisho. Leo najifunza kuwa si kila anayesema nakupenda yuko tayari kubaki na wewe, yuko tayari kushare na wewe maumivu. Kuna watu wanajua kusema maneno mazito, lakini hawajui kubeba uzito wake. Ulinifundisha kuamini, halafu wewe mwenyewe ukawa somo la kutokuamini tena. Ulinifundisha kuota ndoto nikiwa macho, halafu wewe mwenyewe ukawa kengele ya kuniamsha kwa maumivu makali sana. Lakini hata baada ya yote Hasani, sitajilaumu kwa kukupenda kwa dhati, kwa sababu kosa langu alikuwa kupenda, kosa lilikuwa kukuamini zaidi ya ukweli wako. Samahani, najua nimekuumiza my dear, lakini fahamu pia nimeuchoma moyo wangu mwenyewe. Moyo wangu unajutia na kuumia mume wangu. Akili yangu inasikitika na kuwaza kila hatua niliyopita pamoja na wewe. Chozi ndio ishara pekee inayotoka kila baada unaposema hutaki tena kusikia chochote kutoka kwangu. Najua kuna neno linaloweza kueleza ni jinsi gani inahitaji kusamehewa, ila elewa tu, Samahani ndio neno pekee linaloweza kutafsiri ukweli wangu. Naomba nisamehe mimi kipenzi. Nakupenda na bado nakuhitaji mno katika maisha yangu. Kama binadamu sijakamilika. Sorry and I'm really sorry my dear. Nisamehe basi kipenzi, walau amani ya moyo wangu irudi tena kwangu. Nakupenda kweli Hasani. Hasani anasema kiukweli, japo nilikuwa nimeweka chuki ya kuigiza, maneno haya mke wangu nikakuta amegusa moyo wangu. Zainabu akaendelea kusema, akasema mume wangu, kama kosa kubwa ambalo nimelifanya ni kuto kukuambia juu ya huu ujauzito wangu, naomba unisamehe. Lakini ukumbuke kwamba uliniambia hutaki kusikia kitu chochote kutoka kwangu. Kila kitu ambacho nahisi ni sahihi kwangu kukifanya, basi nikifanye. Nahitaji msamaha wako my love. Yalikuwa matamu mapenzi yetu, yalikuwa supa, kila hatua yetu ilizungukwa na baraka na kila tabasamu letu lilifungua njia ya matumaini kwetu. Najua mimi ni chanzo cha moyo wako kukosa amani, lakini niko hapa kutaka kuirejesha hiyo amani tena. Niambie basi kama umenisamehe. Nahitaji msamaha wako my love. Na labda nikwambie kitu kingine ambacho ukifahamu Hasani. Tafsiri muhimu niliyowahi kuijua kwenye maisha yangu ni kuhusu maana halisi ya mapenzi. Mapenzi ni neno dogo lenye herufi chache, lakini lina wigo mpana sana usiofikirika kirahisi. Mpenzi, acha nikupende tu, japo kuna muda mapenzi yananifanya nione mabaya. Tukigombana iwe kwa muda mfupi tu, tusichelewe kupatana. Huko nje hapafai lazizi wangu, ukiwa ndani utahisi walio single wanaenjoy, lakini ukweli ni kwamba mume wangu, siku hazifanani. Kukwaruzana kupo, lakini neno samahani lina nguvu sana kwa wapendanao. Nilisha hapa kwa Mwenyezi Mungu na mbele ya mbingu na ardhi kwamba sitakuacha asilani. Hata siku mmoja wetu akitangulia mbele za haki, atakayebaki asisite kumtembelea mwenzie kwa ajili ya sala. Ndiyo maana halisi ya neno, hakuna kitu kitakachotenganisha mpenzi. Nitakupenda leo hadi kesho na kiama. Naomba unisamehe kipenzi. Hasani anasema kwa maneno haya kiukweli nikajikuta ile hasira ambayo nilikuwa nimeiweka maigizo ili nipate sababu za kuweza kukwepa majukumu, nikajikuta mwenyewe naanza kulainika. Nikamwambia, ila wewe mwanamke una mbinu nyingi sana, lakini usijisaulishe. Familia bora hujengwa na mama. Mimi nitakuwa ni msimamiaji tu wa majukumu. Zainabu akanambia, hata usijali mume wangu, mimi nakuelewa, ndio maana nafuata kila kitu ambacho unaniambia. Hasani anasema nikamwambia, haya, ujauzito una muda gani? Zainabu akanambia, mume wangu, kwa mwezi huu ujauzito utakuwa umefikisha miezi 5. Hasani anasema kimoyomoyo nilifurahi sana. Nikajiona mimi ni bingwa, nikajiona mimi ni mwanaume, nikajiona mimi ni mshindi. Yaani kirahisi rahisi tu nimepata mwanamke ambaye ni mfanyakazi, mwanamke ambaye anahudumia familia, lakini anajihudumia na yeye. Mbali na yote ananiongezea mtoto wa pili pamoja na yote ambayo nimeweza kumfanyia. Nilijiona ni mshindi. Nikamwambia safi sana mke wangu, asante sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa mwanamke mwelewa kama wewe. Zainabu akaniambia hata usijali mume wangu, tuko pamoja. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Usipumzike kwa Amani. Ni kipi ambacho kitafuata katika familia ya Hasani na mkewe Zainabu? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza ukasachi Chemchemu ya Simulizi. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata simulizi zote kali ambazo zinakuwa zinawekwa katika mtandao wa YouTube. Usipumzike kwa amani.